Hii ni Mtoro TV.
Hadithi inayofuatia, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, hadithi inasimuliwa na Buraida radhiyallahu anhu, qala qala Rasulullah, Mtume anasema, man muislam yoyote yule, taraka salata al-asri, atakayeacha, amepitwa, ameipuuza, ameitelekeza sala ya alasiri ikampita mpaka inaingia maghribi, faqad habita amaluhu, matendo yake yote, yani thawabu zake zimebatilika. Habita amaluhu bimaana batila thawabuhu. Sasa hapa inaonyesha uzito na dhambi anazozipata mtu anayeacha na kupita salatul asri. Salatul asri inatupita tupo kwenye ligi. Salatul asri inatupita tupo kwenye michezo. Salatul asri inatupita. Angalia Waislamu, watu wanavyokuwa makini. Asubuhi mtu anaamka ameweka na headphone hapa, yuko kwenye gym anafanya mazoezi, yuko na headphone hapa, anasikia music ya hip hop, ya bongo flavor, ya sijui kidali poa, sijui nini, kigoma cha Uruguay. Yani siku hizi mpaka hata ukipita jirani na sehemu za gym utakuta wanamume na wanawake wanapigiwa bongo flavor. Kweli si kweli? Na wanakata viuno. Mpe huyo kampa kampa mpasue mpe mpe mpege za nyuma za nyuma za nyuma, wanapigana za nyuma tu, wanapiga. Yani hiyo ni style. Na hiyo yote wanataka nini? Ati wanahisi wapate afya, wasiugue. My friend, fanya mazoezi hata kutoka Ulaya utaugua tu. Salatul asr. Waislamu wenzangu, wengine wanapitwa na swala, wapo kwenye vijiwe. Lakini hata kama ni hivyo, swala isikupite. Swala isikupite. Wengine wapo masokoni, wengine wapo kwenye nini? Kitchen party, kitchen mada. Subhanallah.
Hii ni Mtoro TV.